Uhali gani mwanafamilia wa Fredymastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii tupo hapa kukujuza zile update ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Bwana, leo hii kumekuwa na gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Tumemshuhudia Harmonize akisikitishwa na kitendo ambacho basi ameweza kumkuta Kajala akikumbatiana, yupo katika romantic love na mtu. Sasa by the way tukaona pembeni kuna watu wanampiga picha. Sasa tukio hilo limemshtukiza sana Harmonize na ameweza kuchukizwa na kitendo hicho. Sasa wewe unakifikiriaje kitendo kama hiki hapa kwa Harmonize? By the way, muda huu hapa ambapo Harmonize yupo katika mbio basi za kutaka kumuoa Kajala kama alivyosema kwamba akimrudisha nyumbani anamuoa moja kwa moja.
Kiuhalisia kwa kweli bwana, jambo kama hilo linasikitisha sana kiujumla, yani kwa jamii nzima, hata kwake pia. Tendo kama hicho, yani kumkutaniza na mtu ambaye una malengo naye, yani kiujumla, yani katika maisha yako, ukamkutaniza anafanya tendo kama hilo, lazima ujisikie vibaya na kuchukua maamuzi mengine.
Ni kweli kabisa kwa sababu tunafahamu kabisa Harmonize na Kajala kwa sasa hivi wapo katika mahusiano kama skendo ambazo zinakuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii kwamba tayari wamesharudiana. Sasa tunakuja kuona picha kama hii hapa tena, Kajala anazidi kumfanyia Harmonize kwamba bado ana mambo ambayo yanaonyesha kwamba bado hajamsamehe. Sasa tukio hilo hapa labda Harmonize inaweza kumfanya labda arudishe moyo wake nyuma na kuweza kuachana na Kajala, ama unaonaje?
Aisee, kurudisha moyo tena kwa mara ya pili inakuwa tatizo, kwa sababu kurudia kosa sio kosa, japokuwa mara ya kwanza walilumbana wakapishana kauli wakaachana. Sasa kwa kipindi kama hichi tena, yani inakuwa too much, inakuwa so poa hapo yani.
Ni kweli kabisa kwa sababu Harmonize amekuwa ni mtu ambaye bwana ameweza kutumia gharama kubwa sana ya kujaribu kurudisha penzi lake yeye na Kajala. Kama nilivyoweza kukuambia katika video ambazo zimeweza kupita kwamba aliweza kufanya mambo mengi sana ikiwemo kuweka bango, kununua vitu vya samani kama cheni, kupeleka ua, kuandaa magari, by the way kaimba na nyimbo ya You. Sasa vitu vyote hivyo ni kwa ajili ya Kajala. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekifanya kwa sasa hivi?